Tunaanza na uteuzi wa Baraza la Ulama. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, kwa mujibu wa katiba ya Bakwata ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018 ibara ya 84 kifungu 3(1) amefanya uteuzi wa wajumbe wa Baraza la Ulama Bakwata Taifa kama ifuatavyo. Walioteuliwa kuwa wajumbe wa Baraza la Ulama Bakwata Taifa ni Sheikh Ali Khamis Ngeruko, mwingine Sheikh Isa Othman Isa, Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, Sheikh Shaaban Rashid Msuya, Sheikh Hamid Masud Jongo, Sheikh Mkowe Abdallah Mkowe, Sheikh Sultan Mtumwa Mtoro, Sheikh Talha Kibari na Sharifu Hussein Hashim Al-Musawa. Hawa ni wajumbe 9 wa Baraza la Ulama walioteuliwa na Mufti. Kwa mujibu wa katiba, wajumbe wanaoteuliwa na Mheshimiwa Mufti ni wajumbe 15, kisha wanaungana na wajumbe watatu wanaoingia kwa mujibu wa nafasi zao, wanakuwa wajumbe 18, na wa 19 ni mwenyekiti wa Baraza la Ulama ambaye ni Mufti mwenyewe na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hivyo katika nafasi 15 za uteuzi wa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameteua wajumbe 9 na amebakisha nafasi 6 zitajazwa katika wakati unaofaa. Kwa hivyo pamoja na hawa 9 niliowataja, wajumbe wengine wanaoingia kwenye Baraza la Ulama kwa mujibu wa nafasi zao ni Sheikh Yusuf Abdallah Mnyasi ambaye ni kadhi mkuu, na Sheikh Hassan Saidi Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulama, na Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed ambaye ni katibu wa Mufti na naibu katibu Baraza la Ulama. Hawa watatu wanaingia kwa mujibu wa nafasi zao, na wale 9 walioteuliwa na Mheshimiwa Mufti wanakuwa ni wajumbe 12, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti anakuwa wa 13. Katika baraza la watu 19 zimebakia nafasi 6. Sasa Mheshimiwa Mufti kwa mujibu wa katiba ya Bakwata ya mwaka 1999 toleo la 2018 ibara ya 63 kifungu cha 6, katiba inampa mamlaka Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuteua baraza, Mheshimiwa Mufti akiwa na baraza lake la ulama, baraza la ulama linateua mashekhe wa mikoa. Baraza la ulama kwa mujibu wa kifungu 63(6) cha katiba ya Bakwata linateua baraza, linateua mashekhe wa mikoa. Sasa jana tarehe 4 mwezi wa 4 2021 kulifanyika kikao cha baraza la ulama kufanya uteuzi wa mashehe wa mikoa. Kwa hivyo Baraza la Ulama katika kikao chake cha tarehe 4 mwezi wa 4 2021 chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana imefanya uteuzi wa mashehe wafuatao kuwa mashehe wa mikoa. Mkoa wa Arusha, Sheikh Shaaban bin Juma. Mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa Shaaban Kimwaga. Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim. Mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab. Mkoa wa Lindi, Sheikh Muhammad Saidi Mushangani. Mkoa wa Manyara, Sheikh Muhammad Kadidi. Mkoa wa Mara, Sheikh Msabaha Qasim Ngabo. Mkoa wa Geita, Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju. Mkoa wa Mtwara, Sheikh Nuruddin Mangochi. Mkoa wa Singida, Sheikh Salum M. Mahami. Mkoa wa Tanga, Sheikh Ali Juma Luwuchu. Mkoa wa Kagera, Sheikh Haruna Kichwabuta. Mkoa wa Rukwa, Sheikh Rashid Akilimali. Mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim Mavumbi. Mkoa wa Njombe, Sheikh Rajabu Msigwa. Mkoa wa Simiyu, Sheikh Mahmud Kalokola. Mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Mkoa wa Songwe, Sheikh Hussein Batuza, na mkoa wa Pwani, Sheikh Abbas Khamis Mtupa. Hii ni mikoa 19 kati ya mikoa 26 tulionayo Tanzania bara. Kwa hivyo hawa masheikh 19 wanaungana na Sheikh Hassan Musa Kabeke wa Mwanza na Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu wa Katavi ambao walishateuliwa awali. Kwa hivyo wale 19 pamoja na Sheikh wa Mwanza na Sheikh wa Katavi wanatengeneza mashekhe wa mikoa 21. Kisha Baraza la Ulama limewakaimisha mashekhe wapya wa mikoa mitatu. Ruvuma amekaimishwa Sheikh Ali Mahaba, Mbeya amekaimishwa Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha, na Iringa amekaimishwa Sheikh Said Al-Abri. Sheikh Said Al-Abri amekaimishwa kuwa Sheikh wa mkoa wa Iringa. Wale 21 na hawa watatu wanakuwa 24. Wanabaki mashekhe wa mikoa miwili. Hawa ni Sheikh Taha Kilango wa mkoa wa Morogoro na Sheikh Idi Hassan Kiburwa wa mkoa wa Kigoma. Hawa wataendelea kukaimu nafasi zao mpaka pale Baraza la Ulama litakapofanya uteuzi rasmi wa mashehe wa mikoa hiyo. Sasa ni makatibu wa mabaraza ya mashehe ya mikoa. Baraza la Ulama katika kikao chake cha tarehe 4 mwezi wa 4 2021 chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, kwa mujibu wa katiba ya Bakwata ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018 ibara ya 63(7) limefanya uteuzi wa makatibu wa baraza la mashehe la mikoa kama ifuatavyo: Arusha, Said Abdallah Chudi. Kilimanjaro, ndugu Takdir Haji Muhammad Dhahabu. Dar es Salaam, Ndugu Ali Saidi Kizegero. Dodoma, ndugu Buniamini Abasi Abdurabbi. Njombe, Ustadh Saidi Ali Saadi Ali. Morogoro, ndugu Ajali Ahmed Mlenga. Mwanza, ndugu Alhaji Othman Masasi. Manyara, Ustadhi Mwenye Masud Rashid. Mara, ndugu Salum Muhammad Nyisuka. Geita, ndugu Baharani Ramadhan Salum. Mtwara, ndugu Abdul Hafidh Qasim. Mbeya, ndugu Abasi Mshauri. Singida, Sheikh Omar Abubakar Ali. Tanga, Ustadhi Juma Bakari. Kagera, Ustadh Najib Mustafa Khalid. Kigoma, Alhaji Maulid Sangi. Iringa, ndugu Abdurahimu Ngole. Pwani, Ustadh Salmin Ammar Buda. Rukwa, Ustadhi Mbegu Abdallah Angolwa. Simiyu, Hussein Ahmed Mbaruk. Katavi, Sheikh Musa Khamis Kazige. Tabora, Sheikh Jabu Saidi na Songwe, Sheikh Ali Mambea. Mikoa ambayo uteuzi wake utafanywa baadaye ni Lindi, Shinyanga na Ruvuma. Mikoa hii uteuzi utafanywa baadaye. Uteuzi wa makadhi wa mikoa. Makadhi huteuliwa na Mheshimiwa Mufti. Hivyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, kwa mujibu wa katiba ya Bakwata ya mwaka 1999 toleo la 2018 ibara ya 84 kifungu 13 amefanya uteuzi wa makadhi wa mikoa kama ifuatavyo: Arusha, Sheikh Rajab Hassan Kiungiza. Kilimanjaro, Sheikh Hussein Hamisi Chifupa. Dar es Salaam, Sheikh Ramadhan Salum Omar Kitogo. Dodoma, Sheikh Kisusu bin Mkumbo Mwangonda. Morogoro, Sheikh Musa Harun Boringo. Mwanza, Sheikh Hamis Almasi. Manyara, Sheikh Juma Isere. Mara, Sheikh Juma Adam. Geita, Sheikh Ilyas Saidi. Mtwara, Sheikh Abdallah Ali Hemed. Mbeya, Sheikh Hassan Barazi. Singida, Sheikh Shaabani Chambila Mkanga. Kagera, Sheikh Maulana Mbaraka Juma. Kigoma, Sheikh Idrisa Abdul Muhsin Kitumba. Iringa, Sheikh Abubakar Chalamila. Pwani, Sheikh Zuberi Rashid. Rukwa, Sheikh Hamisi Isa Kigezi. Tabora, Sheikh Ibrahim Haji. Katavi, Sheikh Majaliwa Mrisho. Njombe, Sheikh Abdallah Saleh Abdallah. Simiyu, Sheikh Isa Kwezi Kidai na Songwe, Sheikh Idi Qasim. Mikoa minne iliyobakia uteuzi wake utafuatia baadaye. Mwisho, uteuzi wa makatibu wa makadhi wa mikoa. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, kwa mujibu wa katiba ya Bakwata ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018 ibara ya 84 kifungu 13 amefanya uteuzi wa makatibu wa makadhi wa mikoa kama ifuatavyo: Arusha, Sheikh Mbaraka Musa Mtonyi. Kilimanjaro, Ustadhi Isa Juma Isa. Dar es Salaam, Sheikh Abdul Karim Pazi. Dodoma, Ustadh Muhammad Sendoro. Morogoro, Ustadh Saleh Qasim Lukanda. Mwanza, Ustadh Ramadhan Khamis. Manyara, Ustadh Adam Isa Zuberi. Mara, Kudra Ibrahim Migozi. Geita, ndugu Hamisi Mrisho Mlea. Mtwara, ndugu Musa Hamis Mwarabu. Mbeya, ndugu Ali Hamisi Furukutu. Singida, ndugu Abdallah Takaza. Kagera, ndugu Mgidadi Abdallah Banobi. Kigoma, ndugu Majaliwa Ahmed Kagama. Iringa, Ustadh Abdallah Khalid. Rukwa, Ustadh Abdallah Hassan Katalango. Tabora, ndugu Athmani Bakari Kabogota. Katavi, Sheikh Umar Shaaban Kabwiri. Njombe, ndugu Idi Aman Gadau. Simiyu, ndugu Kasim Rajab Muhammad. Songwe, ndugu Hussein Juma, na Tanga, Ustadhi Ali Saleh. Mikoa minne iliyobakia uteuzi wake utafuatia baadaye. Ndugu wanahabari, hii ndiyo taarifa ya teuzi zilizofanywa na Baraza la Ulama na zile ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ya mwaka 1999 toleo la 2018. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na tunawashukuru.